Kwa jina naitwa Dr. Ignace Lawrence Akaro, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa na pia ni mkuu wa idara ya mifupa katika hospitali ya kanda ya Bugando. Hospitali ya kanda ya Bugando tangu inaanza mwaka 1971 huduma nyingi zilikuwa zikitolewa, lakini labda tuseme kidogo tu, wakati tunaanza kulikuwa hamna kitengo kama kitengo cha mifupa au kitengo cha masikio au kitengo cha moyo. Huduma zote zilizokuwa zinahusikana na upasuaji zilikuwa chini ya idara moja, na kipindi hicho hata madaktari bingwa walikuwa wachache. Miaka kama 20 baadaye ndiyo huduma idara ya mifupa ikazaliwa, ikasimama yenyewe kama idara ya mifupa. Na kipindi hicho madaktari bingwa wa mifupa ambao walikuwa wanakiendesha hiki kitengo walikuwa ni wageni kutoka Marekani. Baadaye wazawa wakaanza kuwepo madaktari bingwa wakawa wawili. Ninaposema sasa kuna madaktari bingwa 11, madaktari bingwa wa mifupa 11. Na hao madaktari bingwa 11 wamebobea katika vipengele tofauti tofauti. Mwanzoni huduma ambazo zilikuwa zikitolewa mwaka 1971 hospitali ilipoanza zilikuwa ni huduma za kawaida za mifupa, wale waliovunjika, waliotenguka mikono, waliotenguka miguu, huduma za kawaida zilikuwa zikitolewa. Na kweli tumeona kwamba sehemu kubwa ya jamii inahitaji huduma za kawaida. Kwa sasa tunaposema miaka 50, na sisi ambao tuko kwenye huduma za upasuaji, sio tu namba ya madaktari bingwa wameongezeka, sio tu namba ya wauguzi mabingwa wameongezeka, sio tu namba ya huduma tunazozitoa zimepandishwa hadhi na kuongezeka, lakini pia kwa maana ya vyumba vya upasuaji kuna mabadiliko makubwa sana. Unajua, wakati hospitali inaanza kulikuwa na kama na vyumba vinne vya upasuaji. Hivyo vyumba vinne watafanya dharura, watafanya wagonjwa wa kina mama, watafanya watoto, watafanya kila kitu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo ilikuwa. Lakini leo tunazungumzia miaka 50 ya Bugando, tunazungumzia picha tofauti kabisa. Kutoka vyumba vinne inaenda mpaka vyumba 13. Unaweza ukaona maana yake nini? Kwa mfano, ile ambayo tunasema ni main operating theater, chumba kikuu kwa maana ya upasuaji, ambapo kulikuwa na vyumba vinne wanatumia kwa dharura, wanatumia kina mama, wanatumia kila kitu. Sasa hivi kuna vyumba 10, navyo vyote vinafanya kazi sawa sawa. Wale wakina mama ambao wanahitaji dharura, chumba chao cha upasuaji kipo wodini kwao. Wale ambao wanaenda kwa ajili ya matibabu yao, kwa ajili ya kujifungua, chumba chao cha upasuaji kiko na kinafanya kazi masaa 24. Wale wagonjwa wa dharura, vyumba vya dharura vimewekwa katika idara ya dharura. Kwa hiyo mgonjwa amekuja labda amevunjika, mfupa umetoka nje, hatuhitaji kwenda kwenye chumba kikuu cha upasuaji. Pale pale dharura tunapomwona tunamuingiza kwa matibabu pale pale kwenye chumba cha upasuaji cha dharura, na pale viko viwili. Na ndio maana tunasema sasa hivi tuna vyumba 13. Tuna vyumba 10 kwa maana ya wagonjwa wa kawaida, tuna chumba kimoja kwa wagonjwa kina mama wanahitaji upasuaji wa dharura, na kuna vyumba viwili wale wagonjwa wa dharura mbalimbali nao wana vyumba vyake maalum. Utaweza kuona maana yake ni nini sasa. Pale ambapo tulikuwa tunaweza tukafanya operation 2 au 3 au 4 za mifupa kwa siku, sasa hivi tunafanya mpaka operation 15. Na mwisho wa siku namba za wagonjwa wanaohudumiwa, ubora wa huduma tunaoutoa umeongezeka sana. Tunazungumzia kitengo cha madaktari bingwa wa mifupa, Kitengo cha madaktari bingwa wa bobezi wa mifupa. Pamoja na huduma hizo ambazo nimesema zinatolewa, kuna kupanuka kwa huduma mbalimbali. Mfano, tiba tembezi tunaita outreach. Tunajua kuna wagonjwa ambao wako Shinyanga, kuna ambao wako Kigoma, kuna ambao wako Bukoba, ambao tunafikiri wote waweze kupakia basi wakaja kwa ajili ya matibabu. Huwa tumetengeneza utaratibu wa madaktari bingwa, wauguzi na vifaa, tunaenda kule kule waliko, angalau wale ambao wanashindwa kuja hapa moja kwa moja tuweze kuwapelekea huduma. Tumefanya hivyo mkoa wa Shinyanga, tumefanya hivyo mkoa wa Musoma, tumefanya hivyo Bukoba, tumefanya hivyo Kigoma, tumefanya Shinyanga na mikoa mingine, na mikoa mingine tunaendelea kwenda kuhakikisha kwamba hizi huduma tunazosema ni huduma za madaktari bingwa bobezi za mifupa ziweze kuwafikia huko huko. Na ndio maana isieleweke tu kwamba tukizungumzia kanda ya Ziwa, serikali inaitambua Bugando sio tu kwamba ni hospitali ya kanda ya Ziwa, ila ni hospitali mama. Sisi tunawalea hospitali nyingine. Katika kuwalea tunawafundisha, lakini tunaenda kukaa nao, lakini tunaenda kutoa huduma katika zile hospitali. Kwa hiyo huduma tembezi nazo tumeziongeza kwa muda, tumeziongeza kwa upana wake. Lakini pia hatuko nyuma kwa maana ya elimu, kwa maana ya mafunzo. Kitengo cha madaktari bingwa wa mifupa hapa Bugando kimekuwa mstari wa mbele katika kutoa mafunzo mbalimbali. Tumekuwa mstari wa mbele wale ambao wanakuja kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo, yani tunaita internship. Wale ambao wanajifunza degree ya kwanza ya udaktari, Doctor of Medicine, wako hapa tunawafundisha. Lakini kwa mwaka huu tumeanza degree ya pili ya udaktari bingwa wa mifupa, yani Masters of Medicine in Orthopedic Surgery. Ni kozi ambayo TCU imetuamini, imeturuhusu, tunaianza na inakuwa inatolewa kipindi hiki na inakuwa inaendelea kutolewa vizuri na itaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo kuna madaktari ambao watakuja, tutaanza kuwafundisha baadaye, baada ya muda nao watakuwa madaktari bingwa. Tunataka sasa tunaowafundisha wanaenda Shinyanga, wanaenda Kigoma, wanaenda Tabora. Kwa hiyo watu kule hawahitaji tena kuja Bugando ili nitibiwe mifupa. Wanapata huduma za kidaktari bingwa huko huko. Na ndio maana nasema hospitali haijawa nyuma kwa maana ya mafunzo. Tunajua hospitali tunashirikiana na chuo kikuu cha CUHAS, Catholic University of Health and Allied Sciences, katika kuona hii dhana ya mafunzo tunaipeleka. Tunafikiri hamna tunachoweza kuisaidia jamii zaidi ya kufundisha. Mimi hata unipeleke Tabora leo siwezi kutibu wagonjwa wote nikamaliza. Lakini ukinipa madaktari watano nikawafundisha, nikawaivisha wakawa madaktari bingwa, wanaweza kaenda mikoa hata mitano kwa wakati mmoja wakatoa matibabu. Kwa hiyo kwa kifupi, kufikia hii miaka 50 ya Bugando na kipindi hiki ambapo tunazungumzia kitengo idara ya madaktari bingwa bobezi wa mifupa, tumeona huduma za kibingwa na bobezi tumeziongeza sana, tumeona tiba tembezi tumezipanua sana, lakini pia tumeona kwa maana ya mafunzo tumepiga hatua na tuna mpango wa kupiga hatua zaidi, kuona kwamba Tanzania kama Tanzania inakuwa katika afya, watu wanapata huduma bora na huduma zinaendelea vizuri.